Na kukutanisha na habari zote ambazo zinajitokeza iwe ni Tanzania, Kenya, Uganda au bara la Ulaya. Katika dunia hii unaweza kukutana na mambo ambayo yanaweza kukufurahisha, lakini pia unaweza kukutana na mambo ambayo hayakufurahishi. Andrew ni baba anayemlea mtoto wake peke yake, na hii ni baada ya mke wake kumkimbia na kuanzisha maisha yake na mwanaume mwingine, na Andrew alipojaribu kuwasiliana na mke wake hakuweza kumpata. Historia hii Andrew alitoa mbele ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wanahabari waliokusanyika hapo.
Kafanya mawasiliano na akampigia simu kama yeye anaongea na yule bwana, lakini mimi nikiwepo na jamaa zangu wa nyumbani tukasikiliza maelezo yote toka alivyomtoa kwangu mpaka amemsafirisha kwenye magari, lakini kulikuwa kuna mwanangu dadake na huyu, kwa hiyo kuna mdogo wake na huyu Alex ndo guest alikuwa anampeleka guest. Basi wale wanangu wawili wengine, Irene ndo analala na mwenzake mdogo guest, yeye anamchukua analala tena chumba kingine mpaka hizo siku 9 gari ya mizigo anaenda wanapaki mpaka wakaenda kufika. Ile naongea naye siku ya 8 nakutana naye, lakini nilikuwa na Arabi. Basi nilipoona hivyo nikawa tayari hali imefikia hapo, nikawa siwezi kuendelea. Nilipata na kazi kampuni fulani ya Komen, ikabidi nishindwe kwa sababu mwanangu tayari ndio hivyo, hamna kumwachia. Basi washikaji zangu walikuwa wananiletea chai nini, nikafanya mchakato, nikauza kagodoro nilikokuwa nako, ndo kupata nauli ya kumfuata kule. Lakini kufika kule hakuna kilichoendelea kwa sababu hataki ukweli kujua. Lakini baadaye ukweli ulipofahamika wakaniambia tu, bwana wewe Komba, ukiendelea kufuatilia haya kesho yake utafungwa. Acha, endelea na maisha. Kama uliteseka na unaendelea kuteseka, huyu ni mwanao, huyu ni mke. Maisha na hii dunia. Madaktari wanasema mwanangu ana uvimbe kichwani. Vivyo nilivyoenda India walimchukua baadhi ya uvimbe wakapeleka Amerika, wakaenda kupima, labda wakahisi kuna kensa, lakini uvimbe tu wa kawaida. Kwa hiyo ni sitofahamu ya kujua kwamba ni nini kilisababisha, lakini alizaliwa salama bila shida yoyote na akakua, tukacheza naye tukaongea naye vizuri mpaka miaka 3.5 ndipo akaanza kushuka tu kiafya. Nikahangaika na kama unavyoona Sumbawanga, nimehangaika kwingi na wengi wananijua, na kweli saizi kweli sina kitu kwa ajili ya Alex.
Kiu na shauku ya Andrew Komba kumwona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ni kwa ajili ya kupata msaada wa matibabu ya mtoto wake Alex ambaye ana uvimbe kichwani ambao umesababisha mwili wake kudhoofika. Jitihada za Andrew za kuonana na Paul Makonda zilifanikiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda baada ya kumsikiliza alimpatia shilingi 200,000 na usafiri kwa ajili ya kwenda nyumbani kwake, na akatoa ahadi ya kutoa shilingi milioni 1 kwenye sehemu ya mshahara wake kila mwezi kwa ajili ya matibabu mpaka mtoto Alex atakapopata nafuu.
Nimekuja kwa mkuu wa mkoa moja, nilikuwa namuona kwa vyombo vya habari na vile vile kutokana tu ya shida yangu kweli nilikuwa nashauriwa, lakini nilikuwa naona huyu mtu kumuona ni kama malaika, labda sitamuona. Lakini kutokana na shida yangu moyo ukasema ngoja niende tu, kwa sababu nimetoka kule India, huyu ni mwenzangu, hata lugha anaweza kanisikia, japo kweli nilikuwa nashindwa kujieleza, lakini moyo tu mimi naongea. Lakini sasa kutokana na shida yaanda kule nikajikuta siwezi kuongea na mtu ambaye nilikuwa namuonaga kuja kumuona hivi, hadi hivi bado siamini, hadi hivi bado siamini kweli. Kwa kiasi kinachohitajika mpaka kwenda ni gharama kubwa, ambayo kwa mwanzo gharama inakuwa kuandaa cheti cha kuzaliwa, passport mpaka visa. Sawa, serikali ilisaidia nani, lakini kwa kule kuna wagonjwa wengi wenye shida, si tupo wengi. Mimi siwezi nikajua kwa sababu matatizo ndo haya endelevu. Kwa hiyo nahitaji msaada wa siku zote kwa sababu sina msaada. Asante. Nashukuru baba.
Wewe ambie kilichokupata ni nini na
Nilichokipata kutoka kwa mkuu, amenisaidia hela taslimu 200,000, amenipa dereva wa kunipeleka mpaka nyumbani kwangu, na ameniambia Jumatatu na kuendelea niwe nafika hapa nachukua milioni 1 kwa ajili ya matibabu na kumlea mwanangu kila mwisho wa mwezi. Kuhusu msaada niliyopata juu ya mkuu wa mkoa, ninachosema mimi kama Komba, Mungu ndo anajua. Na vile vile naomba kweli hata wengine wanaoona waangalie mtu mwenye matatizo ya kweli, na kama unacho unahitaji msaada, Mungu yupo na atamlipa. Sina cha kuongea sana mimi, ila Mungu anajua na aendelee kumtunza na kumlinda katika maisha yake na katika mambo yake.